Kwa kule anazama wavuni. Mrisho Khalfan Ngassa, ilikuwa pasi nzuri. Angalia Ngassa jinsi ambapo alikuwa katika sehemu ambayo Didier Kavumbagu anapeleka pembeni, Hamisi Kiiza yupo kule anapiga pasi nzuri kabisa, Ngassa akiwa yuko mwenyewe, beki akiwa ameanguka wa timu ya Simba Gilbert Kaze naye hana kitu kingine zaidi ya kutumbukiza wavuni. Pasi hiyo ya Kavumbagu inakwenda kwa Hamisi Kiiza. Hamisi Kiiza naye anamtazama jinsi gani Ngassa amekaa. Ngassa naye hana cha kufanya zaidi ya kutumbukia wavuni, wakati ambako Haruna Shamte yuko pale, Gilbert Kaze naye yuko pale akiwa tayari amekwisha anguka chini, na shangwe kwake inakuwa ni kubwa, akisema nimetumia akili jinsi ya kufanya. Ilikuwa ni nafasi kwa upande wa timu ya Simba, alipiga Humud lakini ikawa imekwenda nje na goalkeeper Ali Mustafa. Angalia mpira ulivyorushwa pia kwenye lango la timu ya Simba, goli lingine la pili ya Hamisi Kiiza. Angalia goalkeeper timu ya Simba Abel Dhaira alikwenda akasita akarudi tena golini, wakati mpira umekwisha fika. Hamisi Kiiza tayari amekwisha chungulia nyavu za juu, mpira umerushwa kama kona na Mbuyu Twite. Angalia jinsi ulivyorushwa ukagongwa kichwa kwenda kwenye lango la timu ya Simba. Hamisi Kiiza kabla haujaokolewa na Haruna Shamte akawa amekwisha tanguliza mguu wake mapema kabisa. Hapa Simba walijaribu kuelekea kwenye lango la timu ya Yanga lakini haikuwa vizuri. Goalkeeper Ali Mustafa akawa amecheza vizuri. Angalia hilo goli la tatu, Didier Kavumbagu tena anahusika, anatoa pasi nzuri kwa Hamisi Kiiza. Hamisi Kiiza anatumbukia wavuni kuhesabu bao lake la pili katika mchezo wa leo. Angalia pasi murwa kabisa kwa Didier Kavumbagu. Didier Kavumbagu wala si mchoyo, naye akamtazama Hamisi Kiiza akapitisha, wakati ambako mabeki wa Simba walikwisha poteana. Hamisi Kiiza mzoefu wa kutupia wavuni, alichofanya ni kuugusa. Tuangalia pasi inampita Kaze Gilbert, moja kati ya mabeki mahiri. Angalia jinsi alichofanya Didier Kavumbagu. Anamwangalia Hamisi Kiiza, anapitisha pasi ile vizuri kabisa, naye Hamisi Kiiza anatumbukia wavuni. Hivyo ndivyo ilivyokuwa Kaijage.